D Exclusive.
Yes, sehemu moja ni Jobe Class Square ambapo ipo pande za Sinza Mori, ambapo unaweza kuchukua kuanzia chini mpaka juu kwa bei fresh kabisa. Unakosaje? Kwa mfano, mimi nikuambie tu kitu kimoja kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, kipindi hicho umefunga, fanya kitu kimoja, unajichanga changa. Baada ya hapo kuelekea sasa sikukuu yenyewe, tukutane pande hizi hapa. Lakini pia kama una mishemishe zako ambazo unaona zinapiga na diri zinatiki, njoo hapa Jobe Class Square, wanakuvalisha kuanzia chini hadi juu kwa bei nafuu kabisa. Mimi hapa nimetoka tu na cape moja ambayo ni ya kijanja na nadhani inaonekana haina haja ya kusimulia kila kitu. So nakwambia kwamba hakikisha unakuja Jobe Class Square. Lakini ukiachana hii hapa kwenye D Exclusive, nipo na mwanangu Baba Bata Boy in a house, ndio tutapiga naye story kujua mishe zake na harakati na mbinga mbinga zake hapa mjini zinaenda vipi. Mimi sina more story kwa sababu nipo naye hapa, ngoja tuongee. Lakini I go for the name Winston Dominic, unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram. And we go now with Bata Boy. Oya, ni aje?
Inakuwaje mzee?
Shwari.
Kinanda sana mwanangu.
Nakubali mwanangu. Hapa wameramba shingapi Wanyamwezi?
Ah bwana, unajua tukiongea hizi thamani ya hivi vitu tutawatisha watu, lakini kiufupi kwamba ukihitaji vitu vizuri ambavyo vina quality nzuri, mimi nafikiri wasanii wengi sana wanavaa hapa. Hatutaki tu kuwatangaza kwa sababu hiyo inakuwa ni biashara nyingine, lakini kinguo nguo hivi vitu ambavyo mimi nimevaa hakuna sehemu nyingine la Joburg mzee wangu.
Kwa Jobe ndo kila kitu ambacho kinaongeleka mjini hapa mzee.
Ya, wewe ukimwona Bata Boy ka switch, yani ukimwona Bata Boy kwenye matamasha, mimi sivishwi na mtu mwingine bro. Mimi siwezi kuvaa mikandaa mzee wangu. Mimi mwenyewe nina brand yangu ambayo nikivaa watu wanajua kabisa bwana vitu vipi. Na mtu ambaye anajua vitu akiangalia tu hivi vitu nimevisha, anajua bwana ile mali kweli.
Nakubali. Sasa watu wanataka kujua kwanza, hivi mtu akiuliza Bata Boy, Bata Boy atajibu vipi? Je, hilo jina la Bata Boy lina sadifu yaliyomo ama inakuwa kuwaje?
Okay, unajua katika njia za kutafuta maisha unakutana vitu tofauti tofauti. Unajua wakati mimi naanza maisha before ya kufanya sinema nilipitia maisha mengi sana, lakini jina la Bata Boy lilizaliwa halisi kupitia kwenye sinema moja inaitwa Nyampala. Nilicheza na marehemu King Majuto, na marehemu King Majuto yeye ndo aliweza kunibariki hilo jina kwa sababu karakta yangu katika ile sinema nilicheza mtu fulani hivi ambaye napenda kulelewa, nikipata mtonyo nachomoka maklabu wapi kujiachia, lakini haimaanishi kwamba labda Ubata Boy ndo nimeuvaa mpaka mtaani. Ni jina tu la kutafutia ugali sometimes, lakini limeenda watu wamelichukua ikawa sababu sasa hata jina langu halisi ukiniulizia huwezi kulipata, lakini ukisema Bata Boy basi unapelekwa moja kwa moja. Na nashukuru kuna watu wamejitokeza nao wanajiita Bata Boy, unakutana nao wanakuambia mwanangu nakukubali, nakukubali, kwa sababu pia inabidi ulete unyama ule wenyewe wa Kibata Boy. Si unajua zile kwamba huwezi kuwa Bata Boy afu ukala visuruali vya vitambaa mara nini, inabidi utie vitu ambavyo ndimu za kuenda kabisa kama ulivyoniona hivi.
Jamaa unajifagilia, unajipa mifagio ya kutosha kwamba inatakiwa ule ndimu za kutosha. Haina noma, tuongelee kazi zako. Sasa hivi Bata Boy ana issue gani ambayo ipo mtaani?
Last niliachia sinema inaitwa Pandu. Pandu ilikuwa inaruka katika channel ya TV, siwezi kuitaja kwa sababu ni channel ambayo kibiashara. Lakini pia Mungu akitujalia after Ramadhani tutaachia sinema yetu inaitwa Shanta, itakuwa ni series. Itaonekana kwa CD, lakini pia itaanza kuruka kwa TV. Kuna process tu tunaziweka sawa, lakini kwamba kuna project pia zipo nyingi zinakuja ukiachana na Pandu, kuna project nyingine hapo tunaiandaa, and then pia wakae tayari kuipokea Shanta kwa sababu ni sinema moja ambayo ina vitu vingi bro. Lengo na madhumuni, unajua sisi ni waelimishaji. Kwa hiyo tunapotengeneza kitu kukiumba, tunataka tukipeleke mtaani kilete majibu. Vipi utamtengeneza kijana kuwa role model? Unajua tunapokosea sisi ni kitu kimoja. Unapopata ya time kama hivi, inabidi uzungumzie kile kitu ambacho unataka kukipeleka kwa hadhira. Lakini isiwe unapata ya time kwa sababu mwanzo tulikuwa tunazungumza tu kwa sababu ya jina nini, unakuwa unaongea vitu ambavyo havina impact mbele. Angalia jamii na kuangalia, unamfundishaje kijana leo ambaye anataka kuwa kama wewe? Sio kitu kidogo kumtengeneza mtu kuwa role model. Bwana mimi kama Bata Boy, umenielewa zile. Kwa hiyo tumejaribu kufanya vitu tofauti sana mule, kuweka vitu ambavyo vya kijamii, vipi mitandao tunaitumia kama vijana inatuathiri kiasi gani, lakini pia tumepeleka kwa familia zetu vipi zinatulea. Unajua watu wengi tunapokosea tunakosea kwamba tunaiga ule unyamwezi wa wapi, lakini sisi kama mila yetu sisi ni unajua Tanzania ni nchi ambayo ina amani. Kwa hiyo ndani ya ile Shanta utajifunza vitu vingi.
Tumetengeneza mule maana Shanta kwa sababu ni watu ambao wanauza unga, vipi unga wana roll, vipi watu wanapita chochoro zile, vipi watoto wanatumiwa kupitia unga, vipi vijana wanaathirika na unga, vipi jamii inaathirika na unga. Kwa hiyo watu wakae tayari kujifunza vitu vingi, na inshallah Mungu akitujalia, kwa sababu kila kitu kiko tayari. Nadhani cover nimekuonyesha, bali tu tunamaliza final ya mwisho kupandisha majina and then tukate promo, baadaye tutoe sinema.
Kipindi hujanionyesha cover ya Shanta, mimi tayari nilikuwa nishaiona, na hapo hapo kuna swali langu kwamba ni vitu gani ambavyo vimefanya Shanta ianze kujulikana mtaani wakati haijaachiwa na official, yani hamjaweka official kwamba tayari imeshaachiwa, ila sasa hivi tu kinachotrend ni cover kwenye magrupu tofauti tofauti, vitu hivyo vinasambaa. Ni kitu gani ambacho kinasababisha kwamba hii trend?
Kwanza unajua nilipata bahati before nasema wewe kunitafuta, nilipigiwa simu kama 3-4 hivi, kwa sababu Shanta ni cover ambayo imeenda sana kwenye magrupu. Ilienda sana, nikapigiwa kwanza simu na TV fulani hivi, nilienda juzi, wakawa wananiambia hivyo hivyo, vipi mbona cover imeanza kutrend kabla ya, kwa sababu zile sio cover, ile ni teaser. Zile ni teaser, lakini official cover nilikuonyesha pale tulipokuwepo, ile ndio official cover, lakini zile zinazotembea ni teaser. Halafu mimi ni mtu wa watu sana. Unakuta sometime mimi naweka tu status, mtu mwingine na screenshot anatuma, mimi mwenyewe najikuta surprise. Saa nyingine nakuta natumiwa tu inbox, bwana dai bwana sinema inaonekana kali bwana, mpaka umekubali kubaki na boxer, hii sinema inaonekana kali bwana hivi. Unajua sasa zile zinakuwa ni kama zinakupa moyo, zinakuletea kwamba kumbe mimi nina watu ambao wananiangalia. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa nikitengeneza kitu kizuri naweza kuwa na wigo mwingi wa watu kuniangalia kile ambacho ninachokifanya zaidi ya hapa ambapo nilipo. Kwa hiyo inanipa moyo kuongeza nguvu, kuzidisha juhudi na kuweza kukremisha vitu ambavyo havijawahi kufanyika. Ni ngumu, lakini kutengeneza utofauti na watu ambao walishafanya kama mabeza zetu ambao tunawaona. Tuangalie wapi tumekwama, kwa sababu Bongo Movie leo niseme ni yatima. Niseme hivyo, Bongo Movie haina baba haina mama. Kwa hiyo mimi na yule ambao tunafanya hizi kazi tunaweza kuisimamisha pale ikapata heshima zaidi ya ambapo vile tulivyokuwa tunafikiria. Kwa hiyo pia nashukuru na wewe kwa support yako, kuonyesha moyo kwa kunisupport. Endelea kusupport zaidi ya mimi, vijana wengine wanakuja. Kwa hiyo unapotupa moyo kama hivi, sisi tunapata nguvu ya kuongeza vile vitu zaidi.
Bata Boy. Sasa Bata Boy, mimi nataka nikuulize hapo hapo ili tutoke twende kwenye issue yako nyingine. Kwa nini umesema kwamba industry ya Bongo Movie ni kama umesema yatima, haina baba, haina mama. Unadhani nani anaweza kusimama akawa mama kwenye Bongo Movie, lakini pia nani anaweza kusimama akawa baba kwenye Bongo Movie?
Unajua kusimama kwa Bongo Movie ni kujitambua. Tukiacha zile sinema kwenye mwembe linaanguka papai, tufanye sinema zile ambazo at least Mtanzania unajua kumconvince mtu dakika za mwanzo kukaa kwenye TV na kukuangalia na ukamshawishi kuwa kesho akiona sura yako katika picha ananunua, sio kitu kidogo brother. Kwa hiyo uyatima utatoka pale sisi tutapokuwa tayari kuacha roho mbaya. Unajua wanatupitaje sisi Bongo Flava, wanasapotiana sana bro. Ukitaka kujua hicho, mimi nimefanya hii Shanta na ndugu zangu. Mtumie mtu cover, mwambie bwana, mtafute tu star ambao wa muda bwana, mwambie bro, nimefanya hichi kitu, jaribu kunisupport. Asubuhi utaamka kaposti kucha, baada ya kuposti cover ambayo ingeleta pengine mapinduzi, kwa sababu mtu ana followers pengine 10K, akiposti ile cover, wale ambao mashabiki wake wanaweza kwenda kusupport kile kitu kikainua pia kesho na kesho kutwa, hata wewe akakuhitaji ukakaa katika picha yake na mkafanya kitu cha kwenda. Lakini wewe unaweza ukamtumia cover, kesho ukakuta kaposti lipstick.
Okay, tutoke kwenye issue ya Shanta tuingie sehemu fulani ambapo inasemekana kuwa ni moja ya watu ambao wanavalisha mastaa hapa town. Je, watu wanataka kujua ni changamoto zipi ambazo unazipitia kwenye kuvalisha wasanii?
Changamoto kwanza, unajua msanii unapoenda kumvisha ajui kama umemheshimu. Unajua umeacha vitu vingi sana kwa sababu yake, unampambania kwa sababu kesho na kesho kutwa akikaa kama hivi kwenye kamera, yani zile sifa zikufiki wewe ambao umemvisha, sifa zinamfika yeye moja kwa moja. Lakini unakuta kipindi kwamba msanii anadharau kitu chako, hajui thamani kwamba umepoteza muda wako, and then kwamba vitu tunanunua, unajua afu unanunua vitu so vile vya bei ambavyo unavyofikiria. Mimi nafikiria mzee wangu, ukitaka kitu kizuri lazima uwe na hela. Umeelewa? Lakini tunajitoa sana kwa ndugu zetu. Unafika muda mtu unamaliza kushuti, unamuona mtu kabisa kaing'ang'ania fulana, afu kumfuata mbele ya watu, wewe brother, kama vipi pachua fulana nisepe, uwezi. Anakuambia bwana, asubuhi kama vipi mimi nakucheki.
Asubuhi inapita alafu hamna kinachoendelea. Kwa hiyo ile kwamba imekufa ile t-shirt. Kwa hiyo kwamba kuna mwingine pia hauwezi kumvisha nguo ambayo kashuti video labda mtu fulani. Unakuta kwamba video ya mtu fulani inabidi ufanye tofauti kimavazi. Kwa hiyo sasa hii inakuwa changamoto sana nyingine, unakuta unajitoa sana kwa ndugu zetu. Ndio maana nasemaje, sisi kama Bongo Movie, tungekuwa tuna moyo kama wenzetu wanavyofanya. Kwa sababu mimi najitoa, sizungumzii kama mimi ni Bongo Flava, mimi sifanyi mziki mzee, mimi nafanya movie. Lakini najitoa kwa ndugu zangu kwa kulingana kwamba naona kabisa natafuta njia zangu ambazo zikifika pale siwezi kumvisha tena msanii. Inabidi msanii mimi anilipe hela nyingi ya kumvisha. Lakini tagi ubavu tu brother, tunaenda fresh bwana, bata uko wapi na kushota hapo twenzetu. Ile fresh sio kirahisi, lakini unakuta unamaliza kushuti, yani video umeipambania, afu mwisho wa siku credit yenyewe hakupi. Yaani wewe umemvisha anaenda kutoa credit ya mtu mwingine, inaumiza sana. Kwa hiyo hicho kitu ambacho mimi nakutana nacho kinaniboa kinoma.
Watu wangetamani kujua kwamba ni msanii yupi ambaye ulimvalisha na akakupa heshima, akakublandi, akaona kwamba uthamani wa kazi ulioifanya ni kubwa, akakublandi kiasi chake, na pia hapo hapo kuna bei yake kwamba ni msanii yupi ambaye ulimvalisha unaona kabisa huyu baada anipe heshima yangu alinipoteza kabisa kwenye issue, yani issue nzima kuvalishana.
Da, hapo tutatengeneza matabaka kwa sababu mi wale nimewajenga kama ndugu zangu, tunasaidiana sometime kama hivyo, lakini hawanilipi vile ambavyo mimi ninavyotaka. Lakini saa nyingine pia natoa connection. Unajua, nitoe mfano wa hili duka. Hili duka bro, wanakuja wasanii wengi tofauti tofauti, lakini sio kila msanii anakuja hapa anapokewa tu kwamba bwana wewe tutakuvisha. Yani anapokuja msanii hapa inabidi kwanza watu waangalie background yake, msanii ana nguvu kiasi gani? Je, vipi tunamtia nguo zetu, lakini vipi zinaleta malipo baadaye. Kwa hiyo nakuta mimi natoa connection mpaka ya duka yani. Saa nyingine naongea hadi namshua bwana, mwana huyu hapa bwana inabidi aje hapo tufanye hivi na hivi ili tuende mjini bwana, ndugu yetu watoto wasogee msalani, unajua zile. Kwa hiyo sasa unakuta saa nyingine unatoa hiyo connection, baadaye msanii wewe anakupa ubavu, anakaa kwenye interview kama hivi, hata basi usinipe mimi ishara, toa hata duka ambalo limesimamia, toa hata yani ile duka bwana kulipeleka kule. Sasa unakuta mtu akiharibu sana, baadaye anakuwa anajifanya mwema bwana, unajua Bata Boy pale bwana lifeli bwana, inabidi tuingie tena tuanze upya.
Hivi hapo hapo tu, ili tutoke hapa tumalize issue yetu. Hivi wakiwa na post zile behind zao wakati wa kushuti, wakipost Instagram, hivi wao wanatagi ofisi yako ni nama hukutagi wewe?
Hawatagi yani. Wengine wanavishwa hapa, sema wengine hawatagi. Yani brother, ningekuwa naweza kutaja orodha ya wasanii ambao wanavishwa hapa, ni mastar na wanakuja hapa wanasema yani kitu amechukua China, kwa kitu amechukua hapa hapa na sisi tunawaona. Kwa hiyo hatuwezi kumforce mtu atutaje kwa sababu kitu kizuri kinajiuza. Kama yeye kaweza kufika dukani hapa, basi mwingine ashindwi kufika.
Bata Boy, kwa sababu Bata Boy huwa ni mtu ambaye mzungumza ukweli, afu ukizingatia ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tajia hata wawili ambao wanazingua, unaona kabisa huyu alifeli.
Hayo matabaka mzee, tutatengeneza matabaka kesho na kesho kutwa utakuwa haujengi, unabomoa. Kikubwa si wanaume, tunaekana chini tunamaliza. Bwana sikia bwana, hiyo ipo hivi na hivi na hivi, tunaweka sawa, tunamaliza. Ila wapo. Ila naamini kwa kupitia hii interview ambayo inaenda kuruka watajifunza sana, kwa sababu wanajua sijawataja, ila next time mimi napasua mzee wangu.
Sasa ngoja tupite humu. Mimi nakutajia A B C D, kama yupo nasema B, kama D D.
Tuue bwana hicho kipengele bwana.
Unaona naambiaje?
Tuue bwana, tuue hicho kipengele.
Jux.
Sio hapana.
Darasa.
Ngoja nikwambie. Tuue hicho kipengele tuzungumzie movie, kwa sababu mimi nafanya movie. Hicho kipengele ni cha private, kutafuta hela ya ugali tu, kwa sababu tukianza kuwataja hao ni mabrother and then kwamba watajisikia vibaya pia. Ila wanajua kabisa, mtu anajua kama hichi kitu naambiwa mimi, hichi kitu naambiwa mimi. Kwa hiyo yeye asipokujiongeza mwenyewe basi tuache tu.
Tumalizie sasa hivi Bata Boy, mashabiki zake wategemee kuna kitu gani na hii hapa corona season, kuna kitu gani ambacho umekiandaa?
Ya kwanza umezungumza kitu ambacho cha corona hapa. Da, unajua bwana hatujavaa mask mimi na wewe, unajua sile. Kwa hiyo kwamba kwanza tuwe makini na haya maradhi. Mimi nataka kusisitiza kwanza tuwe makini na haya maradhi. Maradhi yapo bro, na tunavyoona serikali yetu inatupambania. Ya, nimekubali serikali inatupambania vipi tuliondoe ile janga, lakini pia kwamba kuhusiana na upande wangu bwana, mashabiki zangu, rafiki zangu, wale ambao mnakuwa mnanisupport kila ambapo mnapoona sura yangu, tuwe tayari kwa ajili ya Shanta. Mimi naililia Shanta kwa sababu vitu tulivyofanya mule ndani brother, Aisewe mwenyewe natamani hata ukaichungulie pale ambapo inapotengenezwa, uangalie kiasi gani ambapo tumejitoa. Shout out kwa director Jackson Kabiligi, wengi wanamjua kwa jina la Chibu Ahuba. Shout out kwa Miss Kingi, huyu anafahamika kama Miss Kingi, ni mshikaji wangu ambaye tulikaa chini tukawaza tukafanya. Shout out kwa Mamen Safe Puche, yeye ndo kapiga picha. Lakini pia watu ambao wame tusupport wote kupitia location kule Kigamboni, washikaji zetu tunawashukuru kwa sababu umoja umeleta nguvu na nguvu yetu imeonekana, ndio mpaka leo tupo hapa na tutazidi kuwepo. Kwa hiyo mjiandae mashabiki kwa Shanta.
D Exclusive.